Naomba niruhusu nizungumze kidogo juu ya hali ya kampeni yetu mpaka hapa tulipofikia, na nizungumze kidogo juu ya tunakoelekea kati ya leo na tarehe 28 siku ya uchaguzi na even beyond. Kwa ujumla tumefanya kazi kubwa sana, na nyie ambao mko kwenye msafara huu mmeona na Watanzania wameona jinsi ambavyo tumefanya ya hii. Tumefanya mikutano mingi kuliko mikutano yote aliyofanya mpinzani wetu mkuu Rais Magufuli pamoja na makamu wake wa rais pamoja na waziri mkuu Majaliwa combined. Yaani mikutano ambayo tumefanya sisi ni mingi kuliko ambayo wameifanya wao kwa ujumla wao kwenye kampeni za rais. Mikutano yetu imekuwa na mafanikio makubwa sana, makubwa kuliko ambavyo hata sisi wenyewe tulitegemea mwanzoni. Hakuna mkutano ambao imebidi tusafirishe mtu yeyote. Mikutano yetu imehudhuriwa na maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania ambao wametembea wao kwa miguu yao, wamekuja kwa vyombo vyao, wamekuja kwa namna mbalimbali za usafiri kwa kujitegemea. Mikutano yote ya Chama cha Mapinduzi, ya mgombea wao wa urais, makamu wa rais, waziri mkuu, ni watu wanakwenda kwa kulazimishwa, wanapeleka watoto wa shule baada ya kuwalazimisha kwa kufunga shule, kutisha waalimu, wanafunga maofisi ya serikali, wanalazimisha watumishi wa serikali. Na kwa jana na juzi Arusha wamefunga hata viwanda na kulazimisha wafanyakazi kwenda kusikiliza Magufuli. Nje ya hao wanaolazimishwa, kuna ambao wanahongwa kwa njia mbalimbali, wanalipwa shilingi 5,000 wanasombwa kwa malori, kwa matela, kwa mabasi, kwa minibus, wanahongwa viburudisho vya bure. Msafara wa Magufuli ni mkubwa kuliko misafara ya wagombea wengine wote wa urais wa CCM wa miaka ya nyuma, na sehemu kubwa ya huo msafara ni wasanii. Wamekodi wasanii nchi nzima ili kujaribu kuongeza idadi ya vichwa, kutumia neno alilotumia Mama Maria Nyerere. Kwa bila wasanii Magufuli hapati mtu wa kumsikiliza. Bila kuhonga watu na kuwapelekea malori na matela na mabasi, hakuna mtu wa kwenda kumsikiliza. Bila kufunga mashule, bila kulazimisha walimu, kutisha watumishi wa umma, hana mtu wa kwenda kumsikiliza. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Magufuli ndani ya miaka 5 amepoteza kibali cha Watanzania wa kila kundi, wa kila kundi. Imebaki sasa ni vitisho tu, anang'ang'ania tu kwa sababu ya vitisho vya kuumiza watu, kuwapotezea kazi zao, kuwaharibia biashara zao, na hongo za aina hiyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kama navyosema, kampeni zetu zimeenda vizuri sana. Wataalamu wetu wa mahesabu na watu ambao wanafuatilia, wanafanya survey za mwelekeo wa upigaji kura, wanatuambia kwamba kwa jinsi ambavyo mikutano yetu imekwenda ya kampeni, kwa jinsi ambavyo tumefanya mikutano mingi ya kampeni sehemu mbalimbali za nchini, mwelekeo ni kwamba tunashinda uchaguzi huu Kwa kati ya asilimia 65 hadi 75. Kati ya asilimia 65 hadi 60 hadi 75. Hao ni watu ambao wataalamu ambao tumewapa kazi ya kufuatilia hizi opinion surveys, kuona mwelekeo wa wapiga kura katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo hali yetu ni nzuri sana. Huyu Magufuli nje ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nje ya wasimamizi wa uchaguzi aliowateua au makada wa CCM walioko kwenye ndio wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi, nje ya kufanya vurugu, nje ya kuiba kura, hawezi akashinda uchaguzi huu. Hawezi akashinda uchaguzi huu kwa sababu hana kibali cha Watanzania tena. Kwa hiyo, kwa sababu hana kibali cha Watanzania na kampeni yake inadoda kila mahali, tunaona sasa vitendo ambavyo tulivitabiri mwanzoni. Tulisema kwamba hawa watu hawawezi wakashinda uchaguzi ulio huru na haki, na tayari tunaanza kuona dalili hizo za kutaka aidha kuharibu uchaguzi au kufanya wizi mkubwa akitumaini kwamba labda pengine atabaki madarakani. Daftari la kudumu la wapiga kura limetolewa siku chache zilizopita kila mahali katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na Zanzibar. Na hilo daftari lina kwa kuangalia haraka haraka, wataalamu wetu wanalifanyia uchunguzi wa kina na taarifa itatoka mapema kabla ya Jumatatu hopefully. Lakini kwa kuangalia tu maeneo machache, inaelekea kuna mamilioni ya wapiga kura hewa ambao wameingizwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mamilioni. Inaelekea kuna vituo hewa vya kupigia na kuhesabia kura kwa maelfu. Sasa wataalamu wetu wanalifanyia kazi, wanaendelea kuifanyia kazi tangu lilipotoka. Taarifa ya kina itatolewa si muda mrefu, lakini ushahidi wa mwanzo unaonyesha kwamba wameandika majina ya watu wasiokuwepo, wameandika majina ya watoto wadogo wa shule, na tumeona baadhi yao wakifundishwa na namna ya kupiga kura na kina Azzan Zungu. Kwa hiyo wameandikisha, kuna wapiga kura wasiokuwa na sifa, kuna wapiga kura wasiokuwepo kabisa kwa mamilioni. Na vituo kwa maelfu vya kupiga ambavyo havipo, ni vituo hewa. Sasa hii ni dalili tosha kwamba wanafikiria wanaweza wakaiba uchaguzi ambao wazi hawana uwezo tena wa kuushinda. Wanataka kufanya hivi. La pili ni kutumia vitendo vya kihalifu kubadilisha matokeo mahali ambapo wameshindwa, kutangaza wagombea wao kwa nguvu, na mbinu za aina hiyo. Na hizi vile vile watu wetu ndani ya CCM na ndani ya tume na huko mitaani wanatuambia kwamba wanachoweza kufanya kingine ni hicho, kubadilisha matokeo katika vituo vya kupigia kura, kutangaza wagombea wa CCM kwa nguvu katika sehemu za kutangazia vituo vya majumuisho na kutangazia kura kwenye kata, kwenye ngazi za majimbo na kwenye tume, na kutumia mabavu kuhakikisha kwamba hao wanaowatangaza ndio wanaokuwa washindi. Na hii tunapata taarifa nyingi sana kutoka vyanzo vyetu mbalimbali. Dalili nyingine ya tatu ambayo inaonyesha kwamba hawa wameishiwa kabisa ni vitendo ambavyo tumeanza kuviona kwa vikiongezeka sana. Matumizi ya vyombo vya dola, vya taasisi za kiserikali kwa wazi wazi kwa lengo la Kuipitisha CCM au kuhakikisha kwamba uwezo wetu wa kufanya kampeni unapunguzwa au tunazuiliwa kabisa kufanya kampeni. Vitendo vilivyotokea jana ni mfano halisi wa vitendo hivi. Jana tulikuwa tufanye mikutano 10. Tulikuwa tufanye mikutano Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri Rufiji, Somanga, Kilwa Kivinje, Lindi mjini, Tandahimba, Newala, Masasi, na mkutano wetu wa mwisho ulikuwa uwe Nachingwea, mjini Nachingwea. Na kila mahali kati ya hizo sehemu 10 maelfu kwa makusanya. Lakini asubuhi wakati tunaondoka uwanja wa ndege kuanza safari yetu, tukapata taarifa, pilot wa ndege yetu akaambiwa kwamba hawezi akatua katika vituo viwili, hawezi akatua Nachingwea, hawezi akatua Nanyumbu. Nanyumbu ratiba yake ilikuwa iwe leo, lakini jana akaambiwa kwamba kuna kimbunga huko, hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo ili kumwepusha mgombea urais na madhara yanayoweza kuhatarisha usalama wake au maisha yake, kuna kimbunga huko mikoa ya kusini, kwa hiyo hawezi, ni marufuku kutua Nachingwea na Nanyumbu, vituo viwili. Sasa Nachingwea, kwa mnaofahamu jiografia ya nchi hii, Nachingwea iko zaidi ya kilomita 100 magharibi ya Lindi, maporini huko, Nanyumbu iko karibu, iko zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa, ukielekea njia ya Songea, unapita Masasi ndio unaenda Nanyumbu, katikati huko. Kimbunga kinachotokea baharini kinafikaje Nachingwea na Nanyumbu bila kuanza maeneo yaliyoko pwani? Ilikuwa ni kisingizio cha kijinga sana. Lakini wakamwambia huwezi ukaruka kwenye hivyo vituo viwili, vituo vingine ruksa. Tukashauriana, tukamwambia basi kama hatuwezi kwenda kwenye hivyo vituo viwili kwa sababu ya hicho kimbunga, basi hatutaenda huko, tuendelee na hivi vingine. Wakasema mpaka turekebishe hiyo ruti, irekebishwe kuondoa hayo maeneo mawili, na ruti inabadilishwa kwa mpaka wa printi nyingine na itachukua muda. Tukasubiri, baadaye wakaja wakasema kwamba hatuwezi tukatua Newala wala Masasi wala Somanga, sio Somanga wala hii vituo Nachingwea. Waliongeza vituo vingine 5 6 hivi kwa hoja hiyo hiyo ya kimbunga, ambayo ilikuwa ni hoja ya uongo tu. Bado tukasema sawa, kama hilo haliwezekani, basi tutafanya katika maeneo matano yaliyobaki, yaani Mkuranga, Kibiti, Rufiji, Somanga, Kilwa Kivinje na Lindi mjini. Lindi mjini walisema tunaweza tukatua. Tulivyoanza safari tukapigiwa simu, tukajulishwa kwamba mapolisi na wanajeshi wamepiga watu mabomu Mkuranga, Kibiti na Rufiji na kuwatawanya, ikiwa ni pamoja na kuwanyang'anya vyombo vya matangazo. Kwa watu wamepigwa asubuhi na mapolisi na wanajeshi, watu ambao tulikuwa tukazungumza nao kwa namna ambayo clearly ilikuwa wazi kwamba hawataki tukazungumze na watu wa maeneo hayo. Sasa kwa sababu tupata taarifa kwamba mikutano imevunjwa kwa namna hiyo, tukasema basi tuende huko ambako mikutano haijavunjwa. Tumekwenda Somanga ambayo ni Kilwa Kaskazini, tumeanza kufanya mkutano kidogo, akaja mtu anasema ni Afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kata. Lakini kwa kumwangalia tu kwa mamlaka aliyokuwa nayo, alivyokuwa anaamuru maaskari polisi wenye nyota zao, clearly yule ni mtu wa usalama wa taifa, mjinga tu, hajui hata kujificha. Lakini kilichotokea ni kwamba huyu anayejiita afisa mtendaji wa kata aliwaamuru mapolisi, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi Somanga mwenye nyota mbili mabegani, watupige mabomu, wapige wananchi wale mabomu. Na watu walipigwa mabomu sana sana, lakini watu hawakwenda mbali, lakini haikuwezekana kuendelea na mkutano. Sasa kwa vile haikuweza kuendelea na mkutano, tukaendelea kituo kinachofuata Kilwa Kivinje. Kilwa Kivinje hatukutua kabisa. Tumekuta watu wanapigwa mabomu mji mzima na mapolisi uwanjani, vyombo vya matangazo vimevurugwa, watu kila mahali wanafukuzwa na polisi. Watu kuweza kutua Kilwa Kivinje. Baada ya hapo tumekuja hapa Lindi mjini, tukafanya mkutano mkubwa sana, kubwa sana. Tulikuwa na muda wa kutosha kabisa. Kwa tumefanya mkutano uliohudhuriwa na maelfu ya wananchi wa mkoa wa Lindi. Tumemaliza, tukataka kwenda Mtwara kwenda kujaza mafuta, kwa sababu ndege inahitaji mafuta na inatumia mafuta mengi sana. Tukataka kwenda kujaza mafuta Mtwara. Tulikuwa na kibali cha kutua Mtwara. Uone watu walivyo waongo, wanasema hatuwezi kutua Newala na Nachingwea na wapi kwa sababu kuna kimbunga, lakini tulikuwa na ruhusa ya kutua Mtwara mjini ambako iko karibu zaidi na baharini. Tumeondoka hapa, tumekaribia Mtwara, tulishapita kile kiwanda cha Dangote cha sementi kwa mnaofahamu Mtwara. Tulikuwa tumekaribia kabisa kutua. Captain akapigiwa simu kutoka airport Mtwara kuambiwa kwamba tumepokea maagizo kutoka Dar es Salaam, huruhusiwi kutua. Huruhusiwi kutua kujaza mafuta. Maana yake ni kwamba kama tusingekuwa na mafuta ya kutosha tungeanguka na ndege ile katikati hapa, kati ya haya mapori ya kati ya Lindi na Mtwara. Wakakataa kabisa. Captain akasema tunakuja kujaza mafuta, na hili akaambia haiwezekani mpaka upate ruhusa ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Dar es Salaam. Kwa haikuwezekana kutua Mtwara, tumerudi Lindi na ndio tumelala hapa. Sasa vitendo hivi vinaashiria nini? Moja ni kwamba wametota, hawawezi tena kupambana na sisi kwenye uwanja wa siasa, kwenye mikutano ya kampeni. Kwa hiyo, kwa sababu wao hawawezi, hawana kibali tena, wanataka kutuvurugia na sisi kwa njia hizi kuisha kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sasa wala hawajifichi tena, kwamba wana hali mbaya, wana hali mbaya, na namna pekee ya kujiokoa ni kufanya hujuma za aina hii, kutuvurugia mikutano, kutupiga mabomu, kujitahidi kwa namna yoyote wanayoweza kuhakikisha kwamba hatuendelei na kampeni. Kwa hali hiyo ndio ambayo inajitokeza sasa, na taarifa wanazotupa watu wetu kutoka ndani zinatuambia kwamba kati ya sasa na siku ya uchaguzi tutafanyiwa vurugu sana na mapolisi na usalama wa taifa na tume na taasisi nyingine za serikali ambazo zote zinaingizwa ili kujaribu kuhakikisha kwamba Magufuli anabaki madarakani hata kama atakataliwa, kama inavyoonekana atakataliwa na Watanzania.
Sasa katika mazingira haya naomba niseme yafuatayo kuelekea mbele. Namba moja, katika hizi siku tatu zilizobaki za kampeni, tutaendelea na kampeni zetu kama kawaida kuanzia asubuhi hii. Tukishamaliza huu mkutano, tunaanza safari ya kuelekea mkoa wa Ruvuma na kesho.